Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Konde Boy au Harmonize anatajwa kuwa msanii ambaye pia anakubalika zaidi na watu, ukiachilia mbali Diamond Platnumz kukubalika na kuwa na wafuasi wengi zaidi. Namba mbili inasemekana ni Harmonize, Konde Boy, lakini pia namba tatu kidogo tunaweza tukamweka Rayvanny Vanny Boy, jamaa ambao wote walikuwa kwenye record label moja ya Wasafi kabla hawajaweza kuchomoka mmoja baada ya mwingine na kumwacha bosi wao Diamond Platnumz akiwa na wasanii wengine ambao walisaini pia lebo baadaye. Hapo tunamzungumzia Zuchu, Mbosso, lakini pia vile vile Lavalava, umeona bana, na Dvoice ambaye ndo kwanza akajoin pale Wasafini, umeona bana. Moja kati ya kitu ambacho kimeonekana kutrend sana huko mitandaoni, mjini Instagram na kadhalika, ni hii video ambayo imemuonesha Harmonize akiwa anashangiliwa na watu alipokuwa Kahama katika uzinduzi wa duka la Fred Vunjabei. Umeona bana, nadhani tunamjua sana wengi wetu Fred Vunjabei kwamba ana maduka kadhalika, tukizungumzia Dar es Salaam, lakini pia na mikoa mingine tofauti tofauti, Dodoma na hapo Kahama, lakini pia mikoa mingine ambayo jamaa anaendelea kufungua maduka. So hiyo video ni juzi kati ambapo alikuwa anafungua duka lake jipya maeneo ya Kahama, ambako akaona isiwe kesi, akaona amwalike Harmonize, sababu Vunjabei huaga na kawaida ya akiwa anafungua duka lake mahali huwa anaalika wasanii ambao wanakuwa na ufanisi au wanakuwa na ushawishi wengi kwa watu. Tunaweza kuona kipindi fulani madukani pale Dar es Salaam alimwalika Diamond Platnumz, lakini pia Vanny Boy pia alikuwepo, Mbosso. Umeona bana, ni timu nzima ya WCB ilikuwepo pale. Hasa sasa hivi nimeona Fred Vunjabei ameamua badilisha upepo akamchukua Harmonize. Umeona bana, hii ni kitu ambacho huwa kinatokea sana kwa Diamond Platnumz, akipita sehemu yoyote au mahali popote, basi watu wengi kama hivyo unavyoona kwenye hiyo hapo video wanakuwa wakifuata nyuma. So haijalishi umri, kwa wazee, vijana mpaka watoto. Hiyo inamaanisha ni kwa namna gani watu wanavyokuwa wanamkubali mtu fulani, umeona bana. So hiyo issue ilikuwa tumezoea kuiona kwa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi pia tumeona kwa Harmonize pia anapokuwa sehemu yoyote basi mambo yanakuwa hivyo hivyo, watu kibao hujitokeza kwa kushangilia na nini. So mpaka sasa hivi inatajwa kuwa ukiachilia mbali swala la Diamond Platnumz kuwa mkubwa, mtu namba mbili ambaye anachukua nafasi yake, hata kama Diamond Platnumz ikitokea amepotea au ikitokea hayupo, basi Harmonize ndio mtu ambaye ana wafuasi wengi na ambaye anapita pia kwenye nyendo zile zile za Diamond Platnumz. Yani kama Diamond Platnumz anakubalika sana, basi Harmonize vile vile sasa hivi anakubalika sana. Yani kwamba akitoka namba moja anafuata Harmonize. So watu wengi sana wameonekana wakitoa mawazo au mitazamo yao kwamba asipojiangalia Diamond basi Harmonize anachukua nafasi yake, japokuwa ni ngumu sana kwa sababu Diamond tayari sehemu ambayo aliyopo ni kubwa, lakini Harmonize pia sehemu ambayo aliyopo ni sio kubwa sana, lakini ina ukubwa fulani hivi ambayo inaweza ikataka kumshindanisha na Diamond, lakini bado kumfikia, labda huko mbele anaweza akaja akamfikia sehemu ambayo Diamond alipo. Umeona bana. So kwa habari nyingine ambazo zina trend kama hizi hapa, usite kusubscribe, yani hiyo button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, hakikisha unaigusa na inatokea alama ya kengele kwa hapo chini, iguse pia ili uwe unakuwa wa kwanza kuzipata video zote ambazo huwa tunaziweka, habari zote ambazo tunakuwa tunazipandisha, ambazo zinakuwa kwenye trending au habari ambazo zinakuwa kwenye headlines unazipata hapa hapa Mega TV Online. So unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, lakini vile vile usisahau kufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, lakini pia TikTok tunapatikana hivyo hivyo Mega TV Online, na Facebook pia Mega TV Online. Unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Mr. Habeta au msanuaji wa Mega TV Online, ambaye nakusanua kila kitu ambacho kinakuwa kina trend au jambo lolote ambalo linakuwa linatokea, ni haki yangu kukusanua. So mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu. Tuko pamoja and ciao.